Hii leo mwanamuziki kutoka WCB, namzungumzia Zuchu, ameachia nyimbo yake ya Kitu, nyimbo ambayo humo ndani amewashirikisha wakali kutoka Afrika Kusini Bontle Smith pamoja na mtayarishaji Tyler ICU. Nyimbo hiyo ina maadhi ya amapiano, mtindo maarufu kwa sasa ambao umesheheni duniani kote kwa ujumla, ukifanya vizuri niweze kusema hivyo. Na Zuchu pia ameona isiwe mbaya na yeye kutoa nyimbo ambayo ina maadhi ya mapiano kutoka huko nchini Afrika Kusini. Na humo ndani kama nilivyokuambia, wapo wakali wawili kutoka Afrika Kusini. Bontle Smith yeye ni nyota wa amapiano kutoka huko nchini Afrika Kusini, na ukitaka umfaidi vizuri basi tafuta nyimbo ya Mario ya Mama Amina, ambapo humo ndani yupo na Sho Madjozi pamoja na Bontle Smith ambaye amekinukisha katika nyimbo hiyo ya Mama Amina. Lakini pia ukitaka kumfaidi zaidi fundi huyu wa mapiano kutoka nchini Afrika Kusini, tafuta nyimbo ambayo yeye pia yupo ndani humo, nyimbo ya Amakiniki, ambapo humo ndani pia akafanya balaa lake Bontle Smith katika nyimbo hiyo ya mahadhi ya mapiano. Mkali huyu na fundi wa Afrika Kusini katika mtindo huo wa mapiano, na wimbo huo wa Amakiniki ulifanya vizuri katika nyimbo zile ambazo zilitoka kwa mwaka 2020, na pia alifanikiwa kufanya vizuri kama nyimbo bora ya mwaka kwa MTV Africa kwa mwaka huo. Msanii huyu ana umri wa miaka 31, anafanya vizuri sana huko nchini Afrika Kusini. Alizaliwa na kukulia Tembisa, Afrika Kusini, na anasherehekea birthday yake Aprili 1. Ni mwanadada huyo ambaye anafanya vizuri huko nchini Afrika Kusini, lakini kuhusiana na mahusiano mpaka hivi sasa hajulikani nani ambaye anamdeti mwanadada huyu mwanamuziki nyota kabisa kutoka nchini Afrika Kusini. Katika ngoma hii ya Kitu, Zuchu pia amemchukua mtayarishaji ambaye pia alihusika katika utengenezaji wa nyimbo ya Mario, nazungumzia ya BL Tam, namzungumzia Tyler ICU ambaye ni mtayarishaji nguri na amapiano nyingi ambazo nazisikia zinazofanya vizuri nchini Afrika Kusini na hata Bongo, basi Tyler ICU pia anahusika vizuri. Kama nilivyokuambia, nyimbo ya BL Tamu ametayarisha pia kwa kushirikiana na Abba The Process, ametayarisha msanii huyu ama producer huyu Tyler ICU, na katika nyimbo hii ya Zuchu pia amehusika vizuri zaidi katika utengenezaji wa mdundo huu wa nyimbo hii ya Kitu ya Zuchu. Tyler ICU au Ausiani Balai anafahamika kwa jina hilo la Tyler ICU, ni mtayarishaji ama producer wa huko nchini Afrika Kusini ambaye kama nilivyokuambia pia naye amezaliwa katika jiji la Tembisa, Cape Town Park, Johannesburg, Afrika Kusini, na alianza kutengeneza biti akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 10, na alifanikiwa kitaaluma katika utengenezaji wa biti ama kutengeneza midundo akiwa na umri wa miaka 15. Yeye ndio ubongo, niweze kusema hivyo, wa nyuma ya biti nyingi sana za amapiano ambazo zinawavutia kila mtu ama kila mpenzi wa nyimbo hizo za amapiano, basi yeye anakuwa ndio ubongo wa nyuma ya biti hizo nyingi za amapiano. Sasa katika nyimbo hii ya Kitu ambayo humo ndani Zuchu amewashirikisha wakali hao Afrika Kusini, alishaitizi niweze kusema hivyo katika siku za nyuma katika mtandao wake wa Instagram, hasa akiwa na Luka Live. Kuna siku alikuwa na Luka Live akiwa na rekodi nyimbo hii, basi ilikuwa ni vibe la kutosha na watu wakaanza kutabiri kwamba nyimbo hii ikitoka basi itafanya vizuri, na ndio hivyo, nyimbo fulani vya mapiano ambayo bila shaka itakuja kufanya vizuri, kwa maana mambo yaliyoimba humo Zuchu ndio watu ambao wanayapenda mara kwa mara. Ameimba kuhusiana na kitu. Kitu ni nini? Kidude. Utakuja kufahamu nini ambacho amekimaanisha Zuchu katika nyimbo hii kwa jinsi nitavyokusomea baadhi ya mashairi yaliyopo katika nyimbo hiyo, hasa katika verse ya kwanza ya Zuchu. Katika verse hiyo ya kwanza, Zuchu anaanza kwa kusema kwamba kuna kitu kimoja kwa jina sitokitaja, kipo kidude iko kwa jina sitokitaja. Anarudia mara mbili maneno hayo, kisha anaendelea kwa kusema kwamba ukiona chasimama ujue kinataka kinyama, ukiona kimelala lala, kikubwa kisalala. Kisha anasema kitu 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 kitu. Hayo ndio maneno ya Zuchu katika vesi hiyo yake ya kwanza. Kisha anafuata Bontle Smith ambaye ameanza kwa kuimba nyimbo yake kwa lugha ya huko nchini Afrika Kusini. Kwa ni nyimbo fulani hivi ni fupi ambayo imetawaliwa na biti, niweze kusema hivyo, Biti likiwa linalindima tu katika nyimbo hiyo, lakini maneno ni machache tu kama Zuchu verse yake, kama ndio hivyo nilivyokuambia ndio imemalizika hivyo, lakini akirudia tena katika eneo la mwisho kwa kumalizia kwa nyimbo hiyo. Ni nyimbo fupi aliyowashirikisha wakali kutoka hapo nchini Afrika Kusini ambao wanafanya vizuri, producer Tyler ICU pamoja na mkali wa mapiano Bontle Smith, ambao mkali huu unampata pia katika nyimbo ya Mario na Sho Madjozi ya Mama Amina, ambaye amefunika vilivyo katika nyimbo hiyo ya Mama Amina pamoja na Mario. Lakini pia mkali mwingine Tyler ICU, huyu ni producer kutoka huko nchini Afrika Kusini ambaye pia alihusika katika mkono wa Bia Tamu, ambao alihusika katika utengenezaji wa mdundo akiwa pamoja na Abla Process, bila kumsahau Visca. Kwa pamoja walishiriki katika kutengeneza nyimbo hii ya Bia Tamu. Na kama nilivyokuambia, Tyler ICU ni producer ambaye anafanya vizuri katika nyimbo nyingi sana za mapiano za huko nchini Afrika Kusini na hapa Bongo nchini Tanzania. Katika nyimbo hiyo ya Kitu, nyimbo ambayo ni favorite song niweze kusema hivyo kwa Diamond Platinumz, bosi wa WCB, mara baada ya kuposti cover ya nyimbo hiyo katika Insta story na kuandika my favorite song akimtagi na Zuchu katika Insta story ya Diamond Platinumz wakati wa kupromoti nyimbo hiyo ya Kitu ambayo imeachiwa rasmi leo. Lakini hapo awali kama nilivyokuambia, wakiitizi katika vipande vile vya kuipromoti nyimbo hiyo, kwa maana ikitoka basi watu waweze kuifuatilia na kuweza kuisikiliza katika mitandao mbalimbali ya kustream music. Zuchu ameachia Kitu, itafanyaje? Ni jambo ambalo bila shaka si la kuuliza, kwa maana hivi sasa katika klabu nyingi nchini Tanzania basi nyimbo za mapiano zikitoka tu basi watu wanaweza kuzifurahia. Hivi karibuni tumemshuhudia Harmonize akiwa na Ibra pia katika ile Addiction, pia akitoa video yake hapo jana, na hii leo Zuchu akiachia nyimbo hiyo ya mapiano. Nyimbo nyingine ambayo inafanya vizuri katika klabu mbalimbali ni ya Whozu na Rayvanny, nyimbo pia ya mapiano ambapo aliitoa miezi 4 iliyopita, na hivi sasa ukienda katika YouTube nyimbo hiyo ya Chawa, ambapo humo ndani pia yuko mkali kutoka Afrika Kusini, namzungumzia Ntoshi Gazi, ambapo mpaka sasa ina viewers milioni 3.3 kwa upande wa YouTube, ikiwa ni takriban miezi 4 imetoka. Ndio hivyo nyimbo za mapiano zinaonekana kwa Bongo hapa zikipenya kwa mara kwa mara katika mitandao ya kijamii. Na hii leo pia Baba Levo pia ametoa nyimbo yake ambayo inafanya vizuri, ambayo inafahamika kwa jina la Amapiano Singeli au Singeli ya Mapiano, ikifanya vizuri pia katika trending za hapa nchini Tanzania. Nini maoni yako juu ya nyimbo hii ambayo ameachia Zuchu, nyimbo ya Kitu, ambao humo ndani kama nilivyokuambia amewashirikisha wakali kutoka Afrika Kusini, na mzungumzia Bontle Smith pamoja na mtayarishaji Tyler ICU. Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.